Cha kwanza leo kupata matokeo, pointi tumelingana na nyuma mwiko.
Okay.
Wao wana 5, sisi tuna 5.
Lakini bado ana mchezo mmoja mkononi.
Kesho wanapigwa.
Na nani?
Wanafikiri nani yani nani ambaye anaweza akamfunga nani?
Yes,
JS Kabylie, eh. Kuna timu gani? Hiyo Utopolo? Hawana Pacome. Sasa hivi kuna Anicet Oura. Ambaye alikuwa anamweka benchi Pacome. Sasa usilinganishe sasa hivi Pacome na Anicet Oura, wakome kulinganisha. Yaani wakome kulinganisha. Hii ndio si nilikuwa naitaka. Nashukuru sana kwamba usajili uliofanyika dirisha ndogo umelipa. Sasa tunawataka hao. Hao ndio tuna, si walikuwa wanatuona sisi, wao walikuwa wanaona sisi mteremko, wao wanaona walikuwa wanatudharau. Sasa tunawataka tarehe 1.
Yanga wale wale
hao hao Utopolo nyuma mwiko tunawataka tarehe 1.
Leo wamewatumia zawadi ya Valentine wakwambia mai wetu tulia kama ulivyo.
Basi aje, sisi tunamsubiri. Sasa tuone nani mai wa mwenzake. Sisi tunamsubiri sasa aje.
Tumia zawadi ya pia Pasaka yeye.
Unajiamini
Sasa tuna timu nzuri kikosi. Mimi ndio maana narudia kwamba kikosi ambacho kimesajiliwa dirisha dogo kimelipa.
Mnaanzaga hivi hivi lakini mwisho wa siku
hiyo safari hamna kupoa. Safari hamna kupoa. Huyu ndo mimi namtaka.
Tarehe 1 hiyo.
Wewe huyu ndo tunamtaka sisi sasa hivi. Tudili naye 100% Kwa performance hiyo nimeridhika.
MUHIND, kwa namna anavyoongea hivyo inaonyesha dhahiri kabisa wakina Kibu Dennis walikuwa wanachelewesha hii Simba ambayo mlikuwa mnaitaka.
Kabisa. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Walikuwa wanatuchelewesha. Lakini kikosi kimeboreshwa na wachezaji waliouzwa kutokana na kile kipato tuliopata tumewaleta hao.
Kwa hiyo nataka utuhakikishie kwamba msimu huu kombe mnao.
Kabisa kabisa. Yaani hatuwezi kukosa kombe mwaka huu. Tunalibeba ligi kuu na FA. Hifadhini maneno yangu. Tunalibeba NBC na CRDB.
Hapo Young Africans wako wapi hapo? Inabidi tuulize kidogo.
Wako wapi? Ndio watakiona kwamba tutawapoteza vipi hapo.
Lakini kumbuka ndio
Tarehe 1 ndio watapotea.
Lakini kumbuka ndio bingwa mtetezi.
Sasa mtetezi kwa mtetezi. Sisi pia tulikuwa mabingwa miaka 4. Sisi hatujachukua ubingwa miaka 4.
Sasa unamtamani vipi mtu aliyekuchapa mara sita?
Sasa Mara 6 sasa si figisu hizo.
Eh?
Hayo tuyaache sasa. Hayo tuyaache.
Hamkuwahi kufungwa kihalali?
Nani? Ndio maana yake. Hayo tusiongee, tumeshaongea sana. Hayo tusiongee. Tumeshaongea sana.
Na viongozi ni wazi sasa kwamba wamefanikiwa kwa lengo hilo.
Naam,
Wachezaji wote katika klabu wanasajiliwa na uongozi. Kwa hiyo ni wazi kwamba uongozi kwa namna hiyo umefanikiwa katika lengo hilo.
Ndio, si mwekezaji ndio amesajili. Imelipa. Mwekezaji ndo kasajili, narudia. Alafu waandishi niwaambie ni kitu kimoja. Hebu waandishi nisikilizeni hiyo. Sisi tunataka transformation ishe. Transformation ikamilike.
Wewe unamjibu nini?
Ndio tufanye madudu mengine hapo, yani sisi tutakuwa tishio Afrika. Sisi tunatoa salamu na tunamwomba mwekezaji wetu amwangukie hata rais, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, aongee naye kwamba kama kuna watu wanakwamisha, aonane na rais na hiyo transformation ikamilike. Mnajua transformation ikikamilika, yani Simba itakuwa ya balaa ya moto. Hapo watakuja hata Ronaldo kuichezea Simba. Transformation ikamilike. Sisi letu ni moja tu, na huo ujumbe nawatumia viongozi wangu kwamba kamilisheni transformation. Hiyo miaka 9 basi imetosha. Tunataka transformation ikamilike.
MUHIND transformation ilikwamisha
na ambao wanaenda against na nyinyi.
Sisi wenyewe kwa upande wa wanachama, niwe mkweli, sisi upande wa wanachama ndio tunakwamisha transformation.
Viongozi
Ni mwenyekiti wetu ndio anakwamisha hiyo transformation, inakwamishwa na sisi wenyewe. Lakini leo mwekezaji anataka hata leo transformation ikamilike, aweke hela yake, alafu uone balaa linalotokea hapo. Angalia wachezaji wanakuja hapo, atapotea Utopolo na yoyote yule katika Afrika.
Unayatupa maneno.
Ndio huo ndio nakwambia ukweli.
Nini kinakupa kiburi namna hiyo?
Unajua waandishi, nasema hivi kwa sababu gani? Nikuambieni kwamba transformation ikikamilika, mwekezaji atawekeza hela, anaweza hata akapata mkopo.
Transformation ni kitu muhimu sana kukamilika. Ndio maana wakati unajua sisi hatukataa kusajili wanachama wapya, hatupingi hilo kitu, lakini huwezi ukasajili wanachama wapya kabla transformation haijakamilika. Tunadanganyana. Wana Simba hatutaki kudanganywa sasa hivi. It's too much, hatutaki. Kamilisheni transformation, anzeni usajili wa wanachama wapya. Lakini msitudanganye kukaa kwamba eti mnataka kusajili wanachama wapya wakati transformation haijakamilika.
Wakati mnaelekea kwenye mabadiliko huko na nyinyi sajilini. Klabu inaingiza hela huku mnaelekea kwenye mabadiliko.
Sawa, mabadiliko ndio hayo tunataka yakamilike, mwandishi. Ndio hayo tunayotaka sisi, kwamba huo mchakato uishe. Leo miaka 9 tumesubiri, tumechoka.
Okay.
Sawa, Muhindi,
kwa sababu najua transformation ikikamilika, hao walikuwa wanapiga, hawatapiga tena. Huo ndio ukweli.
Kwa hiyo Muhindi anataka kusema Simba hii ya sasa hivi ni Simba ambayo ikitaka kucheza unatoka na ndizi nyumbani unaenda uwanjani kujibweda tu.
Kabisa, kabisa.
Huna wasiwasi.
Hamna wasiwasi.
Huna pressure.
Hatuna pressure. Tuna timu tunayo. Kweli mimi narudia, usajili wa dirisha dogo limelipa. Lakini kilio chetu wana Simba, kilio chetu ni nini? Transformation ikamilike. Hebu ongeeni kwa sauti. Hebu ongeeni, transformation ikamilike. Transformation ikamilike. Hebu ongeeni jamani. Mchakato ukamilike.
Mchakato ukamilike. Ujumbe umefika.
Basi.
Analysis ya kila mechi. Muhindi, tuzungumze kidogo. Mtani kesho ana jambo la muhimu sana kwa sababu yeye ndiye aliyebakia.